Kama ambavyo mnafahamu, Tanzania bara ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na tarehe 9 Disemba mwaka 1962 ikawa rasmi jamhuri. Naomba kuchukua nafasi hii kutaarifu umma na Watanzania kuhusu maadhimisho ya sherehe za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara mara ifikapo tarehe 9 Disemba 2024, kwa maana ya mwaka huu. Kwa niaba ya serikali, ninaomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote na makundi yote kwa kuendelea kudumisha uhuru, amani, umoja na mshikamano katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa taifa letu. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka 2024 yatafanyika katika ngazi ya mikoa na wilaya zote nchini kwa kufanya shughuli za kijamii hususani upandaji miti, usafi wa mazingira katika maeneo ya kijamii kama vile masoko, hospitali na kambi za wazee na wenye mahitaji maalum, mashindano ya michezo mbalimbali pamoja na makongamano na midahalo ya kujadili maendeleo endelevu ambayo nchi yetu imefikia katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Hivyo sherehe za mwaka huu hazitakuwa na gwaride na shughuli nyingine za kitaifa. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza fedha zilizotengwa katika kila taasisi kwa ajili ya maadhimisho haya zielekezwe katika kutoa huduma za kijamii. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ya mwaka 2024 yataadhimishwa kwa kauli mbiu inayosema miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji kwa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi, serikali inatoa wito kwa wananchi kushiriki kwa pamoja katika shughuli hizo ili kujivunia sifa za kipekee ambazo zimetokana na uhuru wetu. Aidha, natoa rai kwa wakuu wa mikoa Tanzania bara kuzingatia na kufuata ipasavyo maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika kwa ufanisi kwa lengo la kuenzi uhuru wetu. Ndugu wananchi, shughuli za maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara ya mwaka 2024 zilishaanza tarehe 2 hadi tarehe 9 Disemba 2024, siku ya kilele. Aidha, taasisi zote za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama zinaelekezwa kuhakikisha majengo yote ya serikali Tanzania bara yanapambwa kwa vitambaa vya rangi ya bendera ya taifa, lakini picha rasmi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa uhuru wa taifa letu, pamoja na picha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, ninaomba kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuruhusu maadhimisho haya yafanyike katika ngazi za mikoa ili kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki kwenye shughuli mbalimbali kwenye maeneo yao za kuadhimisha sherehe hii ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Ndugu wananchi, naomba kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote kushiriki ipasavyo kwenye shughuli za kijamii, midahalo na makongamano katika kila mkoa ili kujadili maendeleo endelevu yaliyofikiwa na nchi yetu katika kipindi hiki cha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Aidha, ni muhimu wananchi wote tuendelee kulinda uhuru wetu ili kulinda umoja, amani na mshikamano wetu. Asante sana kwa kunisikiliza.